Jambo la pili ni kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Coastal Union. Wengi wanaona labda mechi hii ni ya kawaida. Hapana, hii ni mechi ya kawaida kwa maana ya matokeo yanapatikana points 3 ama 1-1. Sisi kwetu hii ni mechi tofauti kidogo, ni mechi ambayo tumeipa uzito mkubwa, ndio maana tumekuja mapema. Kwa vyovyote vile, upande wa club, kwa maana ya uongozi wa club, unayo heshima kubwa dhidi ya Coastal Union, club kubwa kongwe, ina historia kubwa kwenye mpira wa nchi hii, na ukiangalia jinsi wanavyocheza wako katika top 5. Kwa vyovyote vile timu yao ni nzuri, ina wachezaji wengi vijana, wana kocha mweledi sana, very professional, na last season walitufunga hapa. Kwa hiyo lazima tuje na respect zote za kucheza away na timu kongwe ya Tanga na Tanzania kwa ujumla. Kwa vyovyote vile mechi itakuwa ngumu, haitakuwa mechi nyepesi. Lakini tunaamini kwenye press ya kesho mwalimu wetu atazungumzia technically namna ambavyo atakavyokwenda kuwakabili Coastal Union. Sisi tunazungumza kwa ujumla ni kwamba tunayo heshima kubwa na club hii, lakini na sisi ni club kubwa, hatuwezi kuja Tanga kama underdog, ingawa tunawaheshimu na tunajua tunao wajibu wa kuprove kwamba sisi ni club kubwa ambayo ina lengo la kuchukua ubingwa msimu huu. Ili ushinde ubingwa lazima ushinde mechi ngumu kama hizi za away. Lazima. Ukizingatia msimu uliopita walitufunga na watataka kuendeleza hiyo rekodi, lazima si sasa tuje tupambane kuhakikisha tunapata points 3. Tumewambia wachezaji wetu baada ya kupoteza kule Zanzibar Mapinduzi, dhamira ya uongozi wa klabu ya Yanga, nia ya uongozi wa klabu ya Yanga, malengo na madhumuni ya klabu ya Yanga, wachezaji wetu wanayajua. Hatuna njia ya mkato, hatuna namna nyingine yote isipokuwa kushinda ubingwa wa ligi kuu, na lazima tushinde mechi ngumu kama hizi. Wanachama wetu, washabiki wetu wa Tanga, wilaya zake, mikoa ya jirani na hata wale wa Dar es Salaam, tuje kesho kutwa Mkwakwani Stadium tuendeleze pale tulipoishia kwa kuhakikisha kwamba tunapata points 3 kwenye mechi hiyo ambayo kama nilivyosema, kwa vyovyote vile itakuwa ngumu, itakuwa na ushindani na wenzetu Coastal, hodari katika siasa za nje ya mpira, wanasema kidogo, unaona juzi kuna clip moja wanasema sema, sisi twende tukacheze mechi hii tukiamini tutapata matokeo insha Allah, kwa bidii zetu, maandalizi yetu, juhudi, lakini na kwa matakwa ya mwenye kuamua nini kifanyike, Mwenyezi Mungu. La tatu dogo, lakini inawezekana labda ndio kubwa kwenu, ni kuhusu usajili. Tumemsajili mchezaji kutoka KMKM anaitwa Ibrahim Bacca au Ibra Bacca, Ibrahim Abdullah.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.